Kadhi mkuu Shiekh Ahmed Mukdhar amewaongoza Waislamu kote nchini kuadhimisha sikukuu ya Eid ul Adha katika kaunti ya Mombasa. Mukdhar amewaomba Wakenya kuendelea kudumisha amani na maadili mema katika jamii. Mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif naye alitaka ama alitumia fursa hiyo kuwashauri wazazi kuwajibika hasa baada ya matukio ya uhalifu mjini Mombasa wiki iliyopita. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Allahu Akbar.
Katika uwanja wa Ronald Ngala, kaunti ya Mombasa, Kadhi mkuu Shiekh Ahmed Mukdhar aliwaongoza Waislamu kote nchini kuadhimisha sikukuu ya Eid ul Adha akiwa na ujumbe wa umoja, maridhiano na kuwakumbuka wasiojiweza.
Na wanyama inshallah wanatakiwa wagawanywe kwa marafiki na majirani na wasiojiweza, na hii haibagui baina ya Muislamu na asiokuwa Muislamu.
Baada ya kufunga siku kama ya jana, siku ya Arafa, leo huwa tunaswali Idi, na ndio maana tumejumuika kwa ajili ya kuswali hii swala.
Viongozi kutoka kaunti ya Mombasa waliwataka wazazi kuchukua majukumu ya kutambua mienendo ya watoto wao hasa baada ya matukio ya utovu wa usalama na mkutano na vitengo vya usalama hapo jana, na kuahidi kuwa safari ya kukabiliana na vijana watundu na wanaohangaisha wakazi imeanza na itakuwa yenye machungu.
Hii ni shida ambayo kwamba ni ya kijamii, kwa sababu mtoto ukiona akianza kuwa na miaka 13 na 14 sio tatizo lolote lingine, lakini ni tatizo la kijamii.
Ile kazi ambayo uliosema itafanyika kupambana na mihadarati, lakini kusema la kweli, mwanzo sisi tutaka kuona action before too many words. So.
Jambo zuri kwa hakika watu kuua binadamu mwenzako bila ya sababu yoyote. Kwa hivyo tunaomba Wakenya tuweke usalama ili tupate kuendelea mbele. Bila usalama hakuna.
Hali ilikuwa hiyo hiyo katika maeneo mengine nchini ambapo Waislamu walisherehekea kwa kuchinja mbuzi na kuwagawia wasiojiweza katika jamii, watoto nao wakisherehekea siku hiyo kwa burudani. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.